Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika la HakiElimu limeonyesha wasiwasi katika utekelezaji wa uamuzi wa serikali wa kujenga vyumba vya madarasa 478 na mabweni 269 ndani ya miezi miwili. Juni 17, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Suleiman Jafo alitangaza uamuzi huo uliolenga kuwawezesha wanafunzi 21,808 waliokosa nafasi za kujiunga na kidato cha tano kupata fursa hiyo. Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi mtendaji wa HakiElimu Dr. John Kalage amesema upo wasiwasi kazi hiyo isifanyike kwa ufanisi.
Serikali imetoa kwa ahadi hadi Agosti 30 ni mfupi kuweza kufanikisha ujenzi wa madarasa 478 na mabweni 269 kwa ufanisi, na hasa ukizingatia kuwa kutokana na kauli ya Mheshimiwa Waziri kwamba maandalizi ya awali ya kutafuta eneo na utaalamu yalikuwa bado hayajafanyika. Sasa ukiangalia miezi hii miwili tunaona kama ni muda mfupi sana, na hivyo usipokuwepo usimamizi wa karibu, kuna hatari ya miundombinu hii ikajengwa kwa ubora hafifu na hivyo kutoendana na thamani ya fedha iliyotumika. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni muhimu sana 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 kwamba kuwepo na usimamizi wa karibu sana ili kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi hicho kifupi huu wasiwasi ambao tunao usiwe ni dhahiri. Maana unapofanya vitu kama kwa crash program, wakati mwingine vinaweza vikakosa usimamizi mzuri na matokeo yake ni kwamba yakawa sio mazuri sana. Jambo la tatu, katika tamko la Mheshimiwa Jafo, mkazo zaidi umewekwa katika swala la kuongeza miundombinu hususan madarasa. Na kuimarisha miundombinu ya shule ni muhimu sana, na kwa kweli bila kuwa na mazingira ya kujifunzia na kufundishia yale katika shule yaliyo bora ni vigumu kutoa elimu iliyo bora. Lakini tunafahamu kwamba ukiongeza wanafunzi 21,000 kuna implication kwenye maeneo mengine, na hatuna hakika kwamba katika hii bajeti ya shilingi bilioni 29 itazingatia na maeneo mengine. Kwa mfano, kuna swala la kwenye mabweni, kuna swala ya vitanda na vitu vingine, lakini kwenye madarasa hayo kuna swala la madawati, kuna swala la vitabu, kuna swala la elimu, la walimu. Sasa tunafikiri kwamba na tunashauri serikali kwamba pamoja na kutoa pesa hizo kwa ajili ya miundombinu, lakini maeneo mengine ni muhimu yashughulikiwe ili kwamba tuhakikishe kwamba wanafunzi wale walioongezeka waweze kujifunza ipasavyo.
Kuhusu kuepuka kujirudia kwa changamoto hiyo, Dr. Kalage anatoa ushauri kwa serikali.
Kwa mujibu wa mchanganuo wa bajeti ya sekta ya Wizara ya Fedha ya mwaka 2017, TAMISEMI imetenga wastani wa asilimia 7 tu ya bajeti yake kwa ajili ya maendeleo ya wizara. Asilimia 25 tu ya fedha za sekta ya elimu katika bajeti ya maendeleo ya sekta ya elimu. Asilimia 25 tu ndio zinakwenda kwenye maendeleo kwenye sekta ya elimu. Na tunaishauri serikali kuhakikisha inazingatia taratibu za upangaji, uidhinishaji na utumiaji wa fedha za miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kwamba inazingatia mipango na mahitaji halisi ya jamii badala ya kutumia utaratibu wa dharura kama uliotumika sasa kushughulikia tatizo hili la wanafunzi 21,808 waliokosa nafasi za kujiunga na kidato cha tano.
Jafo alisema serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 29 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo, kazi ambayo alidai itakamilika mwezi Agosti.